Raila Amolo Odinga hiyo party ni yake. Na kama mimi ni so powerful, si afungue chama yake, asikuja hapa na brand na mambo ya ODM. Ai bana, tumezoea bana, tumezoeana bana. Anybody is null and void. Mwenye yote tu ana disrespect Raila Amolo Odinga family. Hiyo hapo hapo hawezi hatuweza negotiate. Baba ndiye alikuwa investment yetu. Huwezi danganya hapa mnatupima akili bana. Raila Amolo Odinga watu walikuwa wamependa kama nyinyi sahii mpaka mtu hiyo kitu ulisema ifai kutoka kwa mtu kama wewe mwenye aliweka chairman. Yes. Sahii si ulitolewa. Aya, hapana. Alafu unakuja unataka kuongoza hiyo nini? Hiyo chama ni wakina Raila Amolo Odinga na watoto wake ndio wanaweza chukua. Wewe mwingine fungua yako. Chama ni mingi. Enda hata ile ya Wajackoyah uchukue. Lakini hii ya Raila Amolo Odinga usiguze na respect the family. Asante sana. Huyo ni James Njoroge, mkaji wa Karatina na ule the only guy in Kenya mwenye apetenga Ruto ndimu. Nataka leo kuongea hivi, nataka kustaki Honorable Mbadi. Mbadi niliona na pitu watu bado wanaongea hii mambo sana. Watu wamestuka sana kwa sababu gani? You attacked, you dialed wrong number. Ile siku ulikaa chini ukasema ukaanza kutusi the family of Raila Amolo Odinga. Hapo ndio kila mtu alitoka kwako. Saa zingine sisi tulikuwa tunakufuata polepole tunafanyia serikali na because you are the one of the expert tulikuwa tumedate kwa serikali. Lakini vile kuja ukaguza mali baba yako hapo sasa uli cross barabara ile mbaya sana. Tunasemaga ni red line. Kwa sababu gani? Sasa wewe unajua na Raila Amolo Odinga ndiye alikujenga. Unakuja unaanza kudharau hiyo familia. Unasema vitu zingine hufai kusema kwa media. Na Raila Amolo Odinga ndiye alikujenga. Unasema nini? Alafu unasema ati wewe umejenga hiyo party. Party gani umejenga? Raila Amolo Odinga ndiye amejenga hiyo ODM. ODM ilikuwa ni Raila Amolo Odinga. Na without Raila Odinga hakuna hiyo mambo ya ODM. Na sasa usiletee ujinga zako bwana. Sasa sisi tunasema hivi CS Mbadi, with due respect, wacha na hiyo familia Raila Amolo Odinga. Because unajua ukigusa Raila Amolo Odinga hata saa zingine unatuchokoza mpaka hata sisi saa zingine tunaweza tupana matusi na tutaki kutusiana because we value Raila Amolo Odinga sana. Ukiona saa hii of course Raila Amolo Odinga familia yake hakuna mtu anaweza defend. That's why kila mtu anamuattack. Na mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga alikuwa amerisk because CS hao wengine wanasema walijenga ODM. Hakuna siku walikuja na maandamano na watoto yao. Raila Amolo Odinga alikuwa anakuja na watoto wake. Mimi nimekuwa witness. Kuna siku Raila Amolo Odinga aweka Winnie kwa gari yake mbele. Ile siku alikuwa demonstrate baba akikuwa away. Baba akikuja alikuwa ameweka Winnie huyo Odinga mtoto wake huyo. Alikuwa kwa gari yake mbele. Nyinyi wengine mlikuwa huko nyuma. Kwa sababu baba alikuwa ameamua hata kama akufe akufe na mtoto wake. Wewe hatukuona hata mtoto wako hapo. Na unataka kusema kwamba Raila nyinyi mmejenga hiyo party. Raila ndiye mwajenga bwana. Na mimi nataka kusema hivi Winnie. Winnie, wewe tuliwachiwa na baba kwamba wewe tukufuate mali yako. Mimi nataka kuambia hivi. I just want to advise you. Baba yako Raila Amolo Odinga alikuwa anacheza siasa inaitwa Strange Town, siasa ya town. Fanya hivi Winnie. Mimi nakuongea sasa hivi niko hapa Jeevanjee, nataka kufanya hivi. Umekaribisha hata Raila Amolo Odinga babako mwenyewe, our king mwenye alikuwa akitaka kaanza siasa yake, alikuwa anaanza kukuja kumali watu wako. Raila Amolo Odinga babako alikuja hapa Jeevanjee. Mimi nakukaribisha hapa Jeevanjee, kuja useme hiyo mambo. Watu wengine wasikuja hapa bana, hapa ni kwa territory ya baba yako bana. Hii ya Nairobi hapa ni kwenyu bana. Usiogope Winnie, kuja tumekukaribisha Jeevanjee bana. Babaka alikuwa anaanza na siasa hapa na watu wa kusikia ujueni mdogo. Hakuna dogo hapo bana. Hakuna wote waweze tutisha tisha hivi hivi ati watu jenga ODM. ODM ni ya babako na hiyo ni property yenu bana. Na sisi tulikuwa tumependa ODM kwa sababu ya babako bana. Na muda hawezi kuja tusomee mali hivi. Tumekasirika sisi kama watu wa nini? Kuja Jeevanjee hapa, Jeevanjee hapa ndio bunge yako. Babaka alikuwa amekuja hapa bunge la wananchi, akaongea na wao hapa wananchi. Na alikuwa ameletwa na rafiki yangu na mimi na tulikuwa watatu. Mimi, my brother Gaucho na Marco Londe. Ndio tuleta baba hapa Jeevanjee. Ndio baba akaanza siasa yake ile siku watu kwa wameanza hii mambo ya nini, hiyo mambo ya politics ya 2022 election. So we Winnie Odinga, wewe usiogope na usituliwe na mtu yote. Wewe saa hii hata hawezi kufukuza hiyo chama ni ya babako. Afadhali watoke wakuachie chama hiyo chama. That's why tunasema hiyo watu wengine walikuwa na ndimu. Wewe ndio kupewa original machungwa. Hiyo chungwa usipene mtu, pena kila mtu ndimu. That's why saa hii kila mtu analialia juu ya hiyo ndimu. Original wewe ndio uko nayo. Tafadhali anza kutembea kwa hizi mabunge, kuja hapa Jeevanjee ndio headquarter. Ndio hapa babako ndiye alianza nayo. Aleta rafiki yangu Gaucho na mimi na Marco brother yangu mwingine anaitwa Marco Londe. Bakaongea na hao watu. Yes. Yes. So hapa ndio ulianza siasa. Muda sikutishe. Kuna mtu alikuwa anataka kuja hapa bana. Kuja mbele yake bana. Hapa people wanakungoja sana na watu wamekupenda kama sali. Huwezi kuambia watu wengine wanadharau familia yako dhani huna watu. Kuna watu kukudefend bana. Na tunakujua vile tunaweza kudefend kwa sababu baba yako alikuwa anakaa na sisi vizuri sana. Sasa hii mpaka sasa hii watu wana celebrate babako bana. Watu wametaja jina yao Raila Amolo Odinga, waite watoto wako hivyo kwa sababu what your dad fought for. So mtu hawezi kuja kudharau, anakudharau ati hawezi mdictate. Hadi ile saa sijui alikuwa anafanya nini, alikuwa unakuwa unasoma. Unasoma gani? Raila Amolo Odinga hiyo party ni yake. Na kama mimi ni so powerful, si afungue chama yake, asikuja hapa na brand na mambo ya ODM. Ai bana, tumezoea bana, tumezoeana bana. Anybody Is null and void. Mwenye yote tu ana disrespect Raila Amolo Odinga family. Hiyo hapo hapo hawezi hatuwezi negotiate. Baba ndiye alikuwa investment yetu. Huwezi danganya hapo mnatupima akili bana. Raila Amolo Odinga watu walikuwa wamependa kama nyinyi sahii mpaka mtu hiyo kitu ulisema ifai kutoka kwa mtu kama wewe mwenye aliweka chairman. Yes. Sahii si ulitolewa. Aya, hapana. Alafu unakuja unataka kuongoza hiyo nini? Hiyo chama ni wakina Raila Amolo Odinga na watoto wake ndio wanaweza chukua. Wewe mwingine fungua yako. Chama ni mingi. Enda hata ile ya Wajackoyah uchukue. Lakini hii ya Raila Amolo Odinga usiguze na respect the family. Hapa Raila Amolo Odinga family ukiguza, uguze Winnie, uguze Rosemary, uguze Junior, uguze mama yetu, mama wa taifa, Mama Ida Odinga. Hapo hapo umekosa ribbon line bana. Hapo ni red, hiyo tumekupatia red card. Na hiyo hatuende hata kuangalia kwa VAR, tunatoka kwako. Hiyo hapa tu we are not negotiating. Mtu yote tu amedharau Raila Amolo Odinga family yake, hata kwa umbo yake. Hapo tutapatana bana. Raila Odinga ndiye alikuwa investment yetu. Na hiyo ODM ilikuwa ni Raila Amolo Odinga. Without Raila Amolo Odinga hakuna ODM. That's why tunasema hiyo ingine ni ndimu bana. So sisi tumekasirika. Na Winnie, please sikia our call. Kuja hapa mali wapo watu Jeevanjee Gardens hapa, watu watakukaribisha, ongea na wananchi. Wanangoja uwapatie direction because mali imefika, we are fair, we are tired. Tunataka tu Winnie kuja hapa Jeevanjee tupate direction, tuangalie tunaenda wapi. Because si mambo kudhariwa hivyo, baba yako aliwacha wanajeshi kama sisi tuko hapa. Muda hawezi wadharau hivyo bana. Bana. We are there to protect you. Na huyo familia yenu na baba yenu nini yako na polisi ya babako ndio katiba yetu, ndio tunalinda. Hiyo ingine we don't want. So huwezi kuja kudharau watu. Na that's why tunasema hivi. Hata even the likes of the Orengo, wale Orengo sasa hivi wanadharau. Na Orengo ndio mtu ya kwanza naweza kumbuka pale Bomas of Kenya. Kama ilikuwa Lekina na Orengo ndiye alikuwa hapo. Hao wengine wanasema alikuwa anapigania Raila Amolo Odinga, alikuwa wapi? Orengo alikuwa pale Bomas ile siku ile vita ikitokea. Oh, the only Mjaluo mwenye alikuwa pale peke yake ile siku ya nani Chebukati kutangaza Ruto ni Orengo peke yake ndiye alikuwa pale. Hao wengine sasa hivi wanapiga kelele ati tulikuwa tunasaidia baba na ODM bila ni yao. Walikuwa wapi? Orengo huyo sasa hivi wanadharau. Na Orengo ile siku hata katiba before hata kwamba sijui alikuwa anakuwa baby class, sijui alikuwa hata hiyo enzi hakuwa na baby class. Orengo alianza kuleta revolution hapa nini multi party democracy. Orengo alianza before hata kuwa toddler. Nyinyi mlikuwa wadogo, sijui mlikuwa mnalindia watu ng'ombe. So msidharau watu bana. Yes. So sasa hii as a Luo nation na wale Wajaluo kutoka huko, mimi am not a Luo Makikuyu, lakini bibi yangu ni their in-law. Nasema hivi. Pale the only guy who can give the Luos direction amekuwa kwa veteran politician ni James Aggrey Orengo because he's a lawyer by profession na hakuna mtu amepiga siasa na hakuna mtu veteran kushinda Orengo huko. So that's why nasema we Orengo, tafuta Winnie mtoto wa baba, mfanye kazi pamoja na wakina Sifuna and we are ready to go. Na hata mimi nimezoea hivi. Msi threaten na kukuwa number 1 ama number 2. We have been voting Raila Amolo Odinga na anaibanga kura yake na kuwa number 1, number 2. So hata wakina Orengo wakikuwa Orengo akisema president akuwa number 2, I'm satisfied. I don't need hiyo number 1 yenu ama number 2 yenu. Mimi bora tu niko Orengo amekuwa kwa ballot. Because imagine mimi ati sahi anaenda kutumia sura ya mtu mwingine si Raila Amolo Odinga. Afadhali nitumie Orengo bana. Kwa hiyo machache nasema thank you so much, may God bless you. Wait, it's not.